Tumeona ile tulikuwa tunazungumza hapa, ile habari ya kwanza katika kisiwa cha Bezi wanaweka petroli ndani ya nyumba imesababisha kuungua, mpaka mkuu wa wilaya anasema sasa jamani, kuwe na sehemu ya kuweka mafuta kwa sababu ni kisiwani, kwa kila mtu anaweka petroli.
Kutoka Ilemela pale.
Karibu sana kamanda.
Asante sana.
Naam, habari za huko?
Habari za huko ni nzuri. Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Hey.
Mambo yanakwenda wakati wote.
Mungu ni mwema. Wakati wote Mungu ni mwema.
Ndio.
Tunaendeleza kupambana ili mambo yawe.
Ndio.
Sasa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaimarisha usalama kwa kweli.
Okay.
Yes.
Matunyima nini kwanza huko?
Sisi hatuwanyimi.
Ila
Jeshi letu linawapatia vilivyo vingi. Huduma approach yetu sio kuja tu kwanza pindi unapokumbwa na kadhia yoyote.
Ndio.
Kumbe kitu kizuri tunachokupatia mwanzo kabisa ni jinsi gani hata baadaye ikitokea changamoto uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Huoni kama ni kitu kizuri?
Ya, ni kweli.
Yes, kwa hiyo kumbwa na hili na hili na hili nitaweza kuwa timamu kiusalama zaidi.
Naam. Tungefahamu majukumu makuu ya Jeshi la Zimamoto ni yapi?
Kwanza umeita kikosi mwanzo nikashtuka. Yes.
Ndio.
Mwanzoni huko kabla lijawa jeshi chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2007, kabla yake hapo ilikuwa ni vikosi mbalimbali huko ambao baada ya kufika mwaka namba 14 ndo likaitwa rasmi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Ndio. Ndio. Jeshi. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba itambulike linaitwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania, kuokoa maisha na mali.
Jeshi na uokoaji. Okay.
Tuna majukumu mbalimbali hayo ambayo nilianza kusema, kuzima moto na kuokoa maisha na mali za viumbe hai, majanga yote ya asili na yaliyosababishwa na sisi binadamu. Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuna rasilimali vitu na rasilimali watu kwa ajili ya kwenda kusaidia kule kwenye jamii ili wazidi kuwa salama zaidi.
Okay.
Lakini jeshi hili pia linafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Approach kubwa hapa ni kwamba wale ambao tunakwenda kuwafanyia huu ukaguzi kule kwenye makazi, kazini na hata kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, nyumba za ibada, kote ambapo wanapata huduma mbalimbali za kijamii, tunakwenda kufanya ukaguzi, lengo isije likatokea tatizo lile ambalo hawatoweza kufanya kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokwenda kufanya ukaguzi, tuna washauri moja, kuweka vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia kwenye mapambano dhidi ya majanga ya moto, lakini pia kuwashauri hata kama inatokea changamoto waweze kujua ni jinsi gani ambavyo wanaweza kujinasua kwa kutumia zile njia sahihi.
Ya moto.
Ndio.
Lakini pia tunaweza tukawashauri wakaweka automatic fire suppression systems, vifaa mbalimbali ambavyo vinajiendesha vyenyewe kwenye kuzima moto na kungamua moto.
Ndio.
Papo hapo tunasoma ramani. Sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, at designing stage tunawaambia wote ambao wanaanzisha majengo mbalimbali wafike Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na ramani zao tuweze kuwakagua na kuwashauri njia sahihi ni jinsi gani ambavyo utaweka vitu ambavyo havitokuwa rafiki na majanga ya moto, mfano rangi za mafuta, madirisha na milango ya dharura, pale tutakushauri.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini pia kazi yetu nyingine sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kutoa elimu kwa umma.
Elimu kwa umma.
Elimu.
Nyanja ambazo tunazitumia ni kama hivi kwenye vyombo vya habari.
Ndio.
Nashukuru nimepata fursa hii hapa East Africa Radio. Lakini pia tunakwenda kwenye mikusanyiko mbalimbali huko kwenye jamii sasa kuwapatia hii elimu ili nao waweze kujua misingi ya usalama kabla tatizo halijawa kubwa ambalo likawaathiri. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo tunashirikiana sisi na hii jamii kuendeleza huu ama hii hali, huu wigo wa usalama huko kwenye jamii.
Ndio. Na nitaka nifahamu sasa, huwa mnashirikiana vipi na vyombo vingine vya usalama katika dharura au katika majanga yanapotokea?
Moja, tunashirikiana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pindi tunapokwenda hata kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari. Ni pale ambapo tunawaambia, tunawawekea misingi hii ya usalama kwa kuwashauri mfanye hivi, hata ikitokea inakuwa ni tofauti, msisite kutupigia simu.
Ndio.
Okay.
Lakini pia katika hali ya utoaji wa elimu huwa tunaomba hata ngazi Mbalimbali za serikali, serikali za mtaa huku, waweze kuita kwenye vikao mbalimbali vya ambavyo wanakaa na wale wananchi, tuweze kutoa hizi elimu, wale wataweza kujua. Kwa hiyo ile jamii ambayo itakwenda kutusikiliza pale, huwa tunawaambia ni umuhimu gani ambao wanapaswa ufanye kwa kushirikiana na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, na hata kuwapa mifano ambayo kama hawataweza kushirikiana na sisi inaweza ikaleta shida.
Ndio.
Mfano tunawasimulia ama tunawaambia, mnakumbuka kipindi fulani ilitokea kadhia hivi, mfano Morogoro mwaka 2019 pale ambapo
Ndio. Ndio. Anguka lori la
lilianguka gari
Gari karibu na Msamvu.
mafuta.
yule jamaa alichomoa betri.
Betri.
Kwa hiyo tunaambia angalieni mfano ule pale, nini kinapaswa, ikiwemo kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114 bure masaa 24 siku 7 za wiki.
114.
Kumbe hapo tutakuwa tumeshirikiana. Kumbe wakati nyinyi mnajizatiti kwenye kufanya uokoaji, kwa sababu kwenye jamii hawawezi moja kwa moja wakaona kuna tatizo fulani wasiweke hali fulani ya kusaidiana. Kweli wanasaidiana.
Ushirikiano lazima uwepo.
Na sisi tunaambia kwa sababu tuna strong tools, tuna vitu ambavyo ni imara zaidi, rasilimali vitu na rasilimali watu ambao ni sisi wenye uweledi, tuje tufanye kiusahihi.
Imara.
Sababu muda mwingine mnaweza mkasema kweli mnafanya nyinyi vile, ikatokea secondary damage, madhara ya pili. Je, mtafanya nini? Kwa hiyo bado hapo tunatoa mifano hiyo mingi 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 na kuwafanya sasa ushirikiano waone, aha, kumbe sisi tunapaswa kwa namna moja ama nyingine kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania.
Ima Sergeant
Amani.
kazungumza vizuri, na kuna swali moja hapo nilikuwa nataka, limekuwa sisi tulishapita kwenye jamii, tunaona huko tupo tunaishi natokea majanga ya moto. Sasa nitaka kujua vifaa ama zana za zimamoto vinawezaje kushughulikia matukio ya dharura kwa haraka zaidi. Mfano, kuna wakati fulani sasa sisi huku mtaani siku moja pale Keko ilitokeaga ajali ya moto.
Kwa maana kwa wakati yani.
Kuna sehemu nyingine ishatokeaga ajali ya moto. Kuna ile dhana sisi jamii nasema gari limekuja lazima moto, halina maji, limemwaga tu maji kidogo, halina maji, watu tunaanza kughadhabika au limechelewa.
Au limechelewa.
Sasa ni kweli gari inaweza katoka pointi moja kwenda pointi nyingine pasipokuwa na maji?
Hapana.
Huwa ni nini ambacho kinatokea? Yaani pale huwa nini ambacho kinatokea ambapo labda tuta kwa muda mfupi unaona mbona muda mfupi tu.
Sasa nizungumze ama nisalie pale ambapo nilisema kuna haja kubwa ya kushirikiana.
Ndio. Hapo.
Si laumu hii jamii, ila naendelea kusisitiza, tunaendelea kutoa elimu.
Ndio.
Elimu ambayo ipo hapa ni kwenye mawasiliano. Pindi wanapokumbwa na kadhia, kwa ushirikiano wao watupigie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114. Kwa nini?
Ndio.
Wasipofanya hivyo, sayansi ya moto inakumbusha hatua za ukuaji wa moto. Sasa kumbe zile hatua za ukuaji wa moto ambazo zipo nne kimsingi: kuanza kwa moto, kukua kwa moto, kusambaa kwa moto, mpaka kufa kabisa kwa moto.
Ndio.
Yani itafikia point ule moto umekufa wenyewe. Sasa katika hatua ambayo ama hali ambayo ni ya kibinadamu, huyu binadamu aidha muhanga ama shuhuda, huwa kuna vitu ambavyo wanavikosea hapa. Sasa hivi tupo kwenye masuala ya utandawazi, tuna simu janja, lakini pia hali ya kutaka kujua mambo mengi.
Ndio.
Vijana wanasema umbea. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo wanaifanya pale.
Mbea.
Muhanga hata kwa kushirikiana na wale wengine hatoi taarifa za haraka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Sisi tumekaa pale Kinondoni, tupo pale Ilala na sehemu nyingine nyinginezo.
Ndio.
Okay.
Hatuna misingi ya kujua nini kimetokea kule ambapo imetokea. Dhana tu ya mawasiliano pale wanaanza kufeli. Kwa hiyo sasa utakapokumbuka baadaye kuwa kuna Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tuwaite watusaidie, ule moto umeshafika hatua kubwa. Kwa hiyo sasa kinachotokea pale, sisi tunafika na yale maji
Ndio.
ambayo ni primary weapon ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, silaha ya kwanza ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo tunapofika pale, yes, tunapofika pale sisi tunapambana na ule moto kwa haraka.
Licha kwamba tutafanya water management kwa maana kuhifadhi yale maji yasipotee bure, yasifanye nini, lakini itabidi yatoke kwa kasi sana ili kudhibiti uwezekano wa ule moto kuhamia sehemu nyingine. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhani magari yetu yana chemchem, pindi maji yakitoka yanajiingiza yenyewe. Hiyo si sahihi.
Okay.
Kwa hali hiyo sasa, shuhuda ambaye atatoka aidha mtaa wa pili moja kwa moja atakuta yale maji yamesha. Na sisi tuna outsource. Pindi maji yatapokwisha itabidi tutoke kutoka point ile ambayo kuna tatizo la moto na kwenda kuchota mingine.
Mkaenda kuchukua nyingine.
Na kwa maana hiyo sehemu nyingi, hata wewe ambaye unasikiliza sasa hivi East Africa Radio, tunasisitiza kama una accommodate watu wengi, una biashara kubwa, uwekezaji mkubwa pote, kama ambavyo tunakwenda kukagua na tunatoa elimu hivi, weka maji ya dharura ya kuzima moto.
Simamia hapo hapo. Okay. Ni wakati mzuri sana kunywa maji safi salama kuaminika kila siku, maji ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Haya maji yanatoka Sheri Matunda Moshi kwenye game yako zaidi ya miaka 20. Tuzo bana zaidi ya 3. Yanapatikana katika jazo tofauti tofauti kuanzia lita 18 kushuka chini. Tutarejea, kuna mengi ya kuzungumza, naomba usiondoke.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
90.9 East Africa Radio Iringa.
East Africa Radio.
East Africa Radio, together tunawakilisha.
Kila
Ambao unazimiwa kwa sababu kuna moto, chanzo cha umeme, nizimie maji, nizimie mchanga, au elimu hapo imekaje kamanda?
Vizuri sana. Nilisema zimamoto na uokoaji silaha yetu kubwa kabisa ni maji, na walio wengi wanajua hivyo. Sasa kutokana na sayansi ya moto jinsi ilivyo, inatambua uwepo wa madaraja ya moto.
Ndio.
Okay.
Daraja A ambayo ni mioto yote ya asili ya mimea, ndio unapaswa utumie maji kama vile kuni, karatasi, mbao, nguo.
Maji.
Hapo utatumia maji.
Ndio.
Sasa kwa sababu maji hayo tunayotumia huko kwenye makazi, kazini na kadhalika na kadhalika, tunapaswa tuzime ama tuondoe miundombinu ya umeme ndani ya jengo husika, ili tusiweze kupata madhara mengine ambayo yanaweza katokea kwa sababu ya matumizi hayo ya maji.
Okay.
Ukitumia maji kwenye umeme hai utaweza kurushwa na umeme na hata kusimamisha moyo ukapoteza maisha.
Ndio.
Wataalamu pia wanashauri hivyo. Lakini pia maji hayo hayo upaswi kutumia kwenye kuzima moto uliosababishwa na gesi hizi za kupikia nyumbani.
Okay.
Maji hayo hayo upaswi kutumia kwenye nishati ya mafuta yale ambayo unapikia pale nyumbani na hata yale ambayo yanaweza kutokea kwenye vituo vya kunyonya na kushusha mafuta.
Okay. Mafuta, yeah.
Lakini hata kule barabarani huwa zinatokea ajali mbalimbali. Pia tunachukua fursa hii kuambia kwamba hupaswi kabisa kutumia maji. Sisi sasa sio kwamba na kwenye lile gari letu kuna maji moja kwa moja, kuna baadhi ya madawa ambayo huwa tunachanganya foam na kwenda kudhibiti ule moto ambao umetokea pale.
Ndio. Okay.
Wewe tumekuambia kwamba uwe na maji, na maana kwenye makazi huku vilivyo vingi ni vya asili ya mimea.
Asili ya mimea.
Kuni, karatasi, mbao, nguo, utaona wewe una furniture, una singboard, una nini na kadhalika na kadhalika. Ndio maana hata kwenye tahadhari za majanga ya moto huku majumbani unaambia kwamba at least tusiwe na vitu vingi ambavyo ni vya mimea.
Chanzo cha mimea.
Kwa hiyo daraja lingine lipo daraja B ambayo ni mafuta, petroli, diesel ama mafuta ya taa. Utaweza kutumia hata mchanga mkavu kwenye kuzima moto
Okay.
Ndio.
ambao ni nani ya kienyeji. Lakini pia unaweza kutumia foam fire extinguisher, lakini pia unaweza kutumia dry powder, unga mkavu ambao unakuwa kwenye kifaa kidogo cha kuzima moto
Okay.
Ndio.
almaarufu fire extinguisher.
Ndio.
Lakini pia daraja C ni gesi ambayo unapaswa utumie mchanga pia utaweza kukusaidia kwenye kuzima moto uliosababishwa na gesi badala ya maji niliyosema.
Ndio. Maji. Ndio.
Lakini pia kuna kifaa maalum kinaitwa fire blanket ambao utakwenda utafunika, utazima moto. Lakini pia unaweza kutumia dry powder, unga mkavu kwenye kuzima moto. Kwa hiyo hapo utaona hivi vifaa vya kisasa vinaweza vikasaidia hata kwenye madaraja yote ya moto. Kwa nini sisi jamii tunashindwa kuwa navyo? Kwa nini unashindwa kuwa nayo? Ni mzima moto wa kwanza ambaye atakusaidia kabla yetu sisi hatujafika.
Atapunguza.
Umesikia, huyo mzima moto wa kwanza.
Nimeelewa vizuri. Mimi nataka nifahamu kuhusiana na hii elimu ama mafunzo ambayo mmejikita kwa sasa hivi mkiwa mnatoa katika jamii kuelimisha dhidi ya haya madhila ambayo yapo, tuseme tunaishi nayo, ikiwa pia tukipambana tutayapunguza kwa kiasi kikubwa.
Kweli.
Je, kuna mafunzo mara kwa mara ambayo ninyi huwa mnayapitia ili kwamba kuweza kutoa elimu kwa weledi kutokana na madhila ama majanga ya moto ambayo yamekuwa yakitokea, ikiwa kutakuwa na mabadiliko ama aina ya matukio fulani ambayo yatakuwa imezidi kiwango fulani cha utatuzi?
Na usiwe na shaka hata kwenye hilo.
Okay.
Ndio.
Jeshi lenyewe lipo vizuri.
Liko vizuri.
Kuna kitengo division ya usalama huko. Tunatoa elimu kwenye kila mkoa. Kuna kitengo cha elimu kwa umma, habari, uhusiano na elimu kwa umma,
Ndio.
Okay.
ambalo kila siku mipango kazi yetu, ina maana kila siku kazi lazima ifanyike.
Ifanyike.
Sasa kama kazi lazima ifanyike, ina maana elimu inatolewa. Kinachotokea kwa sababu kuna uongozi kwenye hizo departments accordingly, yani kutokana hata na kadhia ambayo inatabiliwa, kwa sababu tunashirikiana na taasisi nyenzetu za moto na uokoaji. Kama jeshi hatuishi kwenye kisiwa, tunashirikiana na wenzetu pindi mfano tutakapopata taarifa kutoka kwa mamlaka mbalimbali, mfano ya hali ya hewa kwamba tunabashiri siku 2-3 zijazo tutakuwa na kadhia hizi ya mafuriko.
Ndio. Ndio.
Kwa sisi tuna vitu vyote humu kichwani mwetu
Kutokana na taarifa ambazo zipo kwa wakati huo.
Kwa hiyo tunarudi kushirikiana na nyinyi vyombo vya habari, tunakwenda kwenye mikusanyiko ya watu, kwenye jamii ya nani wakazi huko, lakini hata maofisini kuwaambia tunapaswa tuchukue tahadhari pindi itakapoleta shida, basi tufanye hivi kwa kushirikiana.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku tunakuwa tumekuwa katika hali kubwa ya kiusalama, hatulali.
Kwa makundi haya ambayo yapo countryside, tunasema huko sehemu ambazo ni nje ya mijini, tunazungumzia vijijini, kuna shughuli pia za kiuchumi, shughuli za kijamii ambazo zinaendelea.
Ambazo zinaendelea
Kuna majanga ya moto huwa yanatokea pia, nazungumzia kwenye mashamba. Naona huwa wanatumia njia ya asili zaidi kusema kwa kutumia ushirikiano wao wanakata majani mabichi yale, wanazima moto kwenye vichaka vikavu vile, kutokana na uelekeo wa upepo, maybe sometimes huwa wanafanya hivyo. Hii elimu itawafikiaje watu kama wale au kundi la watu kama lile, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia njia salama zaidi kwa kupitia huu ushirikiano ambao kwa sasa hivi mnautaka kupitia jamii?
kule kuna uongozi.
Okay.
Uongozi huu ambao mara kadhaa tumekuwa tukikutana nao na kuwaomba watukutanishe na wananchi. Kwa hiyo kama kutakuwa na kikao ambacho tutakaa pamoja na pengine wanasikia hapa wenye viti serikali za mitaa, watendaji na kadhalika na kadhalika, wanatuita sisi jeshi la zimamoto na uokoaji.
That's
Pale tunakwenda kuzungumza hata ni jinsi gani moto unaweza ukatokea maeneo yale pale. Mara kadhaa tumekuwa tukiambia hata hao ambao na maofisi mfano ya minara kwa maana telecommunications, ni jinsi gani ambavyo wanapaswa washirikiane na jamii, ile jamii kuwapatia elimu.
Okay.
Kama watashindwa basi tuongozane nao pamoja kwa kuambia pindi watakapofanya vile wanaweza wakaleta hata athari kwa jamii husika, kwa maana wakichoma hata ile minara inaharibika, miundombinu ya kimawasiliano inaharibika.
Elimu. Okay.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kushirikiana kwenye kutoa elimu kwa hawa hapa, hatuwaachi.
Ndio.
Na sasa hivi kote duniani kote radio as a device hizi ndogo ndogo zipo kwa gharama ndogo sana.
Ndio.
Masafa ni marefu, nasikia sisi tunasafiri tunakwenda kule vijijini kwetu.
Digital platform hizi.
Zipo watu sasa hivi. Bibi yangu mimi ana simu janja.
Maisha kiganjani.
Ndio.
Kule sisi tunatumia, tunazima moto Tanzania, lakini pia wanasikiza mfano East Africa Radio.
Yeah.
Nilikusikia mimi mara kadhaa nikienda sehemu mbalimbali kutoa elimu, nasema nilikusikia mjukuu wangu, nasema nimetoa elimu.
Na kumbe aliona au
Kwa hiyo hii jamii ambayo ni wanufaika kwetu sisi, licha kwamba tunatoa hii elimu, tunawaambia kwamba sisi peke yetu hatuwezi kutosha. Kwa hiyo each one teach one.
Okay.
Each one teach one.
Okay.
Hiyo ni chain ya maisha.
Kumbe huyu pindi utakapokwenda kuhesabiwa, peleka hii taarifa, waambie kumbe tunaweza tukafikiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji, wana namba ya dharura 114.
Ndio. Ndio.
Mahali popote pale.
Zimamoto na uokoaji wanasisitiza tusichome mashamba. Kwanza sio taratibu kisheria.
Ndio.
Tutaharibu hali ya hewa.
Ndio.
Na tunaweza tukapata magonjwa mbalimbali ambayo yanashughulisha mifumo ya upumuaji.
Mazingira.
Ndio.
Hapo tutaua mali asili za taifa.
Ndio.
Kama ikitokea ufanye nini? Tumia matawi mabichi ya miti kama ulivyosema, lakini maji hayo hayo, tengeneza sesa, ule moto hautaweza kuathiri.
Usisambae.
Sambae.
Wito wako kwa jamii, dakika wako kumalizia.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunasisitiza usalama uwepo. Wewe na yule na yule pale, wote tu wadau wa usalama. Piga simu haraka kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba ya bure kabisa 114, na sisi tutafika ili kuweza kukusaidia. Shukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.